Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombe na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikuchezee hii video yake Profesa Kithure Kindiki akizungumza upande wa Mlima Kenya siku hii ya leo. Nimekuambia kwamba Profesa Kithure Kindiki na timu ya Kenya Kwanza walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila kwa sababu kila wiki lazima aongee lugha ya nyumbani, kila wiki lazima awe Mlima Kenya. Walikuwa wanasema kwamba huyo ni kiongozi wa mlima, ni deputy wa mlima. Lakini Profesa Kithure Kindiki sasa hivi yeye ameingia kwa ofisi na ameanza kufanya vile Rigathi Gachagua alikuwa anafanya, kwa sababu last week Kithure Kindiki alikuwa Mlima Kenya, this week Kithure Kindiki yuko Mlima Kenya, na hata next week utampata Mlima Kenya, kwa sababu nilikwambia juzi kwamba kazi kubwa ambayo inaonekana kwamba wamepewa na Kimani Ichung'wah ni kuhakikisha kwamba wamefanya mikutano mingi iwezekanavyo upande wa Mlima Kenya ili kuangalau kuangalia kama wanaweza wakapata kura kidogo upande wa Mlima Kenya, kwa sababu inaonekana kwamba Mlima Kenya imeenda upande wa Rigathi Gachagua wote. So wamepewa kazi kuhakikisha kwamba wamejaribu kuwatafuta wawili watatu ambao watasaidia serikali ya Kenya Kwanza mwaka wa 2027, kwa sababu inaonekana kwamba mambo sio mazuri hata kidogo, na inaonekana kwamba upande wa Raila Odinga sio wa kuaminika sana, kwa sababu anaonekana kwamba anaweza kuja kubadilika the last minute na awaache wakiwa hawana option. Nataka kwanza umsikize Kithure Kindiki vile amekuwa akizungumza, alafu tuendelee.
Kama viongozi tumekataa siasa za mapema. Wale wanaomba viti wajue hakuna uchaguzi saa hii, wangojee siku ya uchaguzi, tutanyoroshana na siasa ya siku hiyo. Ama mnataka siasa ya mapema? Mnataka siasa saa hii? Ni siasa maendeleo, ni siasa maendeleo, siasa maendeleo. Wacha nione wale wanasema maendeleo kwanza, maendeleo kwanza, maendeleo kwanza. Swali ya pili, swali ya pili nauliza, mnataka siasa saa hii ama kazi? Ni siasa ama ni kazi? Ni siasa ama ni kazi? Kwa hivyo sisi tunafanya declaration yetu, kazi kwanza, siasa baadaye. Kazi kwanza, kazi kwanza. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kazi kwanza, kazi kwanza. Niko na swali lingine. Nimewapatia report card kwa sababu sasa tuko half time, tuko 2.5 years tangu tuchaguane. Nimewaambia vile tumesukumana na maneno ya uchumi, kilimo, masoko na hata barabara ambazo zilikuwa zimekwama, tumepata pesa, tutazikamilisha mpaka wakati tunaomba kura ya 2027 tutakuwa tumesuluhisha hiyo jambo. Mimi nauliza, nimewaambia ile kazi mahali tumeifikisha na ile imebaki nimewaambia tutaikamilisha, kwa sababu tuko na mtihani 2027, MCA mtihani, MP mtihani, women rep mtihani, senator mtihani, governor mtihani, rais na deputy, si tuko na mtihani? Kwa hivyo nataka niwaambie, mkiona na kazana kusaidia rais, ndio kazi ya maendeleo ya Meru na maendeleo ya Kenya isonge haraka, ni kwa sababu sitaki serikali ianguke mtihani, na ile kazi nimepewa sio kazi ya kupoteza, nikilumbana malumbano ya siasa, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi Meru na Kenya nzima. Mimi nataka niwaulize hivi, niendelee na kazi ama niwache niingie siasa? Niendelee na kazi? Nichape kazi? Wera si wera, wera si wera, tuchape kazi Kenya mzima, hii Meru yetu hii na Central na Coast na Western, Northeastern na Nyanza, Rift Valley. Niendelee na kazi ama nianze mambo ya siasa? Unajua, nimeona watu wengine pale ati kwa sababu hatuongei siasa, tunaongea 1 hour ya maendeleo, wanafikiria hatujui campaign. Hello my friend, oh my friend, usidharau wembamba wa reli.
Gari ya moshi hupitia juu yake. Wakati wa kampeni ikifika, tutanyoroshana mbaya mbovu na hao watu, si namna hiyo? Kwa sababu hao watu wanazunguka hapa wakiongea, hakuna mtu hakuwa na nafasi ya uongozi. Si mimi nilikuwa Minister of Interior? Si kuna ile kazi nilifanya nikiwa Interior Minister, mambo ya usalama, mambo ya passports nilifanya, sikufanya? Kule Lamu nilikwama huko, nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab. Nilikuwa napigana na Al-Shabaab huko Northeastern, nikipigana na bandits everywhere, I was everywhere. Mambo ya passports nilinyorosha, sikunyorosha? Nilinyorosha, sikunyorosha? Sasa nimeingia kwa kazi mpya na nimeingia half time. And you know the most critical players are brought in in the second half. Mumesikia? This is the last leg of this term. Kwa hivyo hatutaki mchezo, we are on a mission. Ukiona tuna avoid siasa, usifikiri ati ni kwa sababu hatujui kucampaign. Nimeona kuna watu wako na kiburi na maringo mingi, wanaongea kama hao ndio wenye hii dunia ya Mungu. Kuna mtu mwenye hii dunia? Si hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu? Kuna mtu anaongea.
So mtazamaji, huyo ni Profesa Kithure Kindiki akizungumza siku hii ya leo upande wa Mlima Kenya, na bila shaka mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba kazi ambayo alikuwa anasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anafanya makosa, wameanza kufanya hivyo hivyo, kwa sababu walikuwa wanasema Rigathi Gachagua alikuwa anafanya mistake kuweza kuenda Mlima Kenya kila wakati, wakawa wanamuita deputy wa Mlima Kenya, wengine wanamuita kwamba wewe ni mkabila kwa sababu uko nyumbani kila siku na umechaguliwa na Kenya yote. Lakini mwisho wa siku hata Profesa Kithure Kindiki amewekwa pale na anafanya vile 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 Rigathi Gachagua alikuwa anafanya, kwa sababu kila wiki ni lazima Rigathi Gachagua, ni lazima Kithure Kindiki yuko upande wa Mlima Kenya kutafuta kura. Vile tu Rigathi Gachagua alikuwa anafanya ndio Kithure Kindiki anafanya. So hii inaonyesha wazi kwamba Rigathi Gachagua alitolewa kwa ofisi kwa sababu ambazo hazina msingi. Kwa sababu tukisema kwamba Rigathi Gachagua ni corrupt, kuna mtu ambaye tuliambiwa juzi kwamba ndio namba 2 corrupt duniani. Tukisema kwamba Rigathi Gachagua ni mwizi, kuna watu ambao tunawajua kabisa kabisa ni waizi na wamefanya ukora ambao umeonekana. Tukiambiwa kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, kuna watu ambao tumewaona ni wakabila zaidi ya Rigathi Gachagua. Na tukiambiwa kwamba Rigathi Gachagua anapenda tu Mlima Kenya, ndio huyu Deputy President Kithure Kindiki sasa pia yeye kila wakati yuko upande wa Mlima Kenya. Sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa